Nadia Mukami yuko na Otile Brown. Ngoma inaitwa Kolo. Nimekwambia Jumamosi of course kwenye Bongo East Top 20 ya Midundo Radio, ngoma inapatikana nafasi ya 12. Unao nafasi pia kuipigia kura iweze kupanda zaidi au unao nafasi pia kupigia kura iweze kushuka zaidi, kulingana na vile ambavyo unaona ubora wa ngoma hii na the way ambavyo watu wamefanya vizuri sana humo ndani. Rekodi moja nzuri sana. Nikwambia tukirudi tutakuwa tunapiga mjadala wetu na Ras Inno ambaye kashafika hapa ndani kidogo kuhakikisha kabisa kila kitu kinaenda sawa. Karibu.
Nashukuru sana.
Wanaafrika Mashariki wanataka watambue Inno vyeo vyake kidogo. Kuna wengi ambao maybe wanasikia tu sote wanajiuliza ni mwenyewe au sio mwenyewe.
Basically kwanza Ras Inno ni mwanamuziki.
Okay.
Mwanamuziki wa reggae kwa siku nyingi kutoka Tanzania.
Yes.
Na pia katika harakati za mambo ya tasnia ya sanaa nahusika katika sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Ni katibu wa association mbili tofauti za wanamuziki, Tanzania Musicians Network, lakini pia Creative Industry Network Tanzania.
Ndio. Okay. Sawa.
Hiyo kwa ajili ya wasanii wote.
Okay.
Mtafiti wa masuala ya kijamii.
Ndio.
Pia ni ethnomusicologist, mdadavuzi wa mambo ya muziki. Mimi naweza kuzungumzia mtindo wote wa muziki duniani.
Okay.
Ni columnist, japokuwa sasa hivi siandiki columns kwenye magazeti, lakini pia ni radio presenter wa radio pekee ya Kiingereza Tanzania.
Okay. Sawa.
Baadhi tu ya vitu ambavyo nafanya.
Vitu vingi sana ambavyo Ras Inno katuambia. Na najua pia mimi nilikuwa najua, lakini najua msikilizaji ulikuwa unajua vichache au ulikuwa unajua vingi. Pengine ulikuwa umesahau, lakini nikakukumbusha vitu vingi sana. Najua leo utapata madini mengi sana ambayo Ras Inno anayo hapa. Kulingana na vyeo vyote ambavyo unao, lakini pia na kazi zote ambazo unazo. Mimi nataka tuanzie kwenye sheria pale ya msanii. Unafanya muziki wa raga kwa muda mrefu sana. Najua pia radio presenter, lakini pia umefanya vitu vingine vingi kwa muda mrefu sana. Kuna kitu ambacho kimeibuka sasa hivi, hichi ambacho wanasema ni uzalendo kwenye muziki. Na hii najua imepiganiwa mpaka bungeni, kama umekuwa umepita pita, umesikiza sikiza radio, najua tayari ushasikiliza huko au ushaangalia television. Uzalendo ambao unapiganiwa kwenye muziki wa Tanzania. Ni uzalendo upi ambao Ras Inno amekuwa akiujua kwa muda mrefu sana kama msanii wa reggae?
Kwanza niseme uzalendo sio kitu kipya kwenye muziki. Umekuwa unakwenda kwenye awamu tofauti kutokana na muda husika.
Ndio.
Kwanza, wanamuziki ndio kwa sehemu kubwa walihusika katika kupigia chapuo harakati za uhuru wa nchi hii.
Ndio.
Kwa maana hayati baba wa taifa pamoja na wenzake kwenye chama chao kile cha TANU walitumia wanamuziki. Kuna wanamuziki walikuja wakawa wanasiasa, labda kwa sababu historia hizi watu wengi hawazifahamu au hawazitafuti.
Ndio.
Hapa Dar es Salaam ukiwa unaelekea eneo la Posta kuna barabara inaitwa Bibi Titi Mohamed, kilipo chuo cha DIT.
Ndio.
Wasichofahamu kwamba Bibi Titi alikuwa ni mmoja kati ya makada wa chama kile, lakini Bibi Titi kwa asili originally yeye ni mwimbaji.
Ndio.
Alikuwa mwimbaji wa kikundi kinaitwa Bomba Musical Club.
Okay.
Ilikuwa Temeke wa Ilesi.
Okay.
Na alikuwa ni mtu ana ushawishi mkubwa sana. Kwa hivi TANU ilimchukua. Ilipomchukua TANU, wanawake wengi wakajiunga na kile chama. Kwenye uchaguzi ulikuwa unafanyika wakati wa serikali ya ukoloni mwaka 1959, kulikuwa bunge lilikuwa na viti 71 tu.
Ndio. Okay.
Lilikuwa linakaa pale Karimjee. Karibu nafikiri na hospitali ya Ocean Road.
Okay.
Kutokana na ushawishi wa Bibi Titi na kura za wanawake, TANU ilichukua viti 70, wakoloni wakabakiwa na kiti kimoja.
Kimoja. Okay.
1959.
Okay.
Wakoloni wakamwambia Mwalimu aunde serikali. Kutokana na michakato ilivyo, sisi tungeweza kupata uhuru hata 59 hadi 60, lakini tukaenda kupata 61.
Okay.
Huyo ni Bibi Titi Mohamed na influence yake. Alikuwepo mtu anaitwa Simba wa Vita Rashid Mfaume Kawawa. Yule ndio muigizaji wa kwanza Tanzania na director na co-director wa kwanza wa movie Tanzania. Ndio mtu alikuwa anatumia jina la Muhogo Mchungu.
Sio huyu ambaye tunamjua sisi huyu.
Huyu Muhogo Mchungu Abdalla Mkumbila, ile jina amelipata kwa sababu nyingine.
Okay.
Lakini kwenye sinema ambayo Kawawa aliigiza alikuwa anatumia jina la Muhogo Mchungu.
Oh yeah.
Mimi kwa makamu yangu na muda unaozaliwa niliziona wakati zinaondoshwa, wakati sasa ndo anakuwa makamu wa pili wa rais ndio ziliondoshwa.
Oh.
Na alikuwa ni referee na ndio mtu mwenye kadi namba 1 ya timu ya Sunderland ambayo leo ndio inaitwa Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Okay.
Kawawa.
Oh yeah.
Alikuwepo mzee Msuya bado yuko hai. Anahusika katika utunzi wa wimbo wa kila mtu atauchukua mzigo wake.
Okay.
Ule ambao watu wengi wanaofahamu. Kwa sasa manake kama ni uzalendo, kuna watu waliingia moja kwa moja kwenye siasa kutokea kwenye sanaa.
Ndio. Okay.
Lakini wakati ule wa uhuru, kwa sababu Kenya walikuwa na kitu kinaitwa KAU, Kenya African Union, ambao ndio walikuwa na sponsor Mau Mau, vita ya Mau Mau.
Okay. Ndio.
Japo sisi na Kenya tuna tofauti kidogo, kwa sababu Uingereza Kenya lilikuwa ni koloni, sisi tulikuwa chini ya udhamini wake, sisi tulikuwa protectorate, yani tuangaliwe, tukitaka uhuru wetu tupewe, yeye akataka kugeuza kama koloni.
Okay.
Ndio maana hata leo watu wengi hawaelewi kwa nini utasikia Kenya imejengeka hivi.
Oh.
Kenya waliwekeza sana kwa sababu ilikuwa ni himaya yao. Sisi tulikuwa wanatuangalia tu, yani tukitaka uhuru wetu watupatie.
Oh. Okay. Oh yeah.
Sasa kilichotokea ilipoanzishwa humu TANU hapa Tanzania, kwanza wakati wanachagua jina la TANU wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, kuna askari walichukuliwa hapa chini ya makoloni ya Uingereza, wakati ule watu wote wanampiga Mjerumani chini ya Hitler, ili Mjerumani aachilie yale makoloni.
Yes. Okay.
Sasa Mwalimu ametoka kusoma Uganda, amerudi anataka kuanzisha harakati za siasa, kupigania uhuru.
Ndio.
Akamwambia kuna watu wanapigania tangu siku zote, ndio wazee. Ukipita baadhi ya mitaa Dar es Salaam kuna mtaa unaitwa Malirondo, mtaa wa Christ Sykes, walikuwepo wazee wanacheza dhumna hapa mjini.
Yes.
Unajua wazee wa pwani maongezi mengi nini.
Okay.
Kwa Nyerere alivyokuja sasa, ndo katika mkutano tukae tuanzishe chama kutoka ile chama cha kwanza cha TAA, Tanganyika African National Union.
Ndio.
Jina TANU ni import ya kutoka Bama. Askari waliokuwa wa Kitanzania wa Kitanganyika wanapigana Bama, ndio walikuwa na chama kinaitwa Tanganyika African National Union.
Oh. Okay.
Sasa wakoloni walivyosikia kabisa hawa, kwanza itaka kuitwa TAU, Tanganyika African Union, wakasema watatulinganisha na KAU, kwa watatumaliza, ikaitwa TANU.
Okay. Okay.
Lakini miongoni mwa sehemu ambapo mikutano ilikuwa inafanyika, ukifika pale Fire, kabla hujakata kona kwenda klabu ya Msimbazi, kulikuwa na jengo kushoto linaitwa Tanzania Legion Club, klabu jengo la askari waliopigana vita, sasa hivi alipo pale.
Ndio. Ndio.
Baadhi ya mikutano ilifanyika, lakini kilichokuwa inafanyika mbele, bendi zilikuwa zinapiga. Yaani ukiingia pale unaona wazungu wanakuja Afrika nothing, wanapenda tu kucheza muziki na kunywa pombe. Kumbe nyuma ya ule ukumbi ndio Mwalimu na wenzake walikuwa wanakaa wanafanya mipango.
Okay.
Kwa hiyo walitumika hivyo. Lakini baada ya uhuru kupigia upatu siasa ujamaa na kujitegemea, mabendi mengi yameimba.
Ndio.
Lakini baada ya hapo pia itakumbukwa wakati wa vita vya Kagera. Kwa ile ndio awamu ya kwanza ya uzalendo. Kwa uzalendo wa kwanza leo. Awamu ya pili kuna wanamuziki wamefanya vyema. Unajua sasa hivi kwa sababu dunia iko kwenye kiganja, ndio maana watu wengi wanafikiria kwamba vitu vingi vinatokea sasa hivi.
Ndio.
Kwenye record kulikuwa na mwimbaji anaitwa Bibi Siti Mohamed, Siti Binti Saad.
Okay. Huyu Mzanzibari au alikuwa?
Ule Mzanzibari Siti Binti Saad ndio Mtanzania wa kwanza kwa maana Tanzania ile yenye pande mbili kwenda kurekodi nyimbo nje nchi, India na Pakistan.
Okay. Okay. Okay.
Wakafuata kina Mbaraka Mwinshehe, walikwenda Expo 70 Nigeria, walikwenda mpaka Japani.
Ndio. Ndio.
Kuna grupu kina 38,
Ndio.
watu walifanya vitu vikubwa wakaenda. Kwa hiyo uzalendo wa pili walipeperusha bendera ya taifa.
Ndio.
Sasa tunakuja kwenye uzalendo wa sasa hivi.
Ndio. Before hapo hapo kwanza hatujaja kwenye uzalendo wa sasa hivi. Nataka nijue. Ras Inno amekuwa msanii wa muda mrefu sana. Najua kuna sehemu Ras Inno alikuwa amewahi kushindanishwa kwenye tuzo.
Ndio
Nataka nijue pale Watanzania walihamasika vipi kupiga kura. Before tujaingia huku sasa kwenye uzalendo ambao unapigania sasa hivi.
tulikuwa na tuzo hapa za kitaifa ambazo wakati huo zilikuwa zinaitwa Kilimanjaro Music Award.
Ndio. Yes.
Mimi nilishachukua tuzo 4 na nilifika 5, rekodi ambayo haijafikiwa na mwanamuziki wote wa reggae wa Tanzania.
Okay. Bwana.
Licha ya kwamba ndani ya miaka 10 kuna kipindi sikugombea tuzo kwa sababu niliingia kwenye mchakato wa tuzo kwa sababu ya uweledi, nikapanda mpaka nikawa mwenyekiti. Nimekuwa mwenyekiti kwa miaka 5 wa tuzo.
Okay.
Na ndipo nachoweza kujivunia, nilikuta tuzo ziko 14 mpaka mimi natoka tuzo zinasimama, tuzo zilifika 37.
Oh yeah.
Na tuliondoa malalamiko mengi, mojawapo lilikuwa mwimbaji bora wa kike Khadija Kopa akishindanishwa na Lina, Lina anashinda kwa sababu ya umaarufu wa Bongo Flava, afu Khadija Kopa sasa unajua watoto wa juzi.
Yes. Yes.
Tukasema sasa watu wa taarabu washindane, Kopa ashindane na wenzake kina Isha Mashauzi, kina Mwanahela, kina nani.
Ndio, ndio.
Lina ashindane na wenzake sijui kina nani nani nani. Yaani tuliweza kufikisha hapo.
Okay.
Na reggae yenyewe ikawa na kategori dancehall na raga kategori moja, na reggae kama reggae kategori nyingine.
Kategori nyingine, okay.
Wananchi walikuwa wanapiga kura kupitia magazeti, kupitia website. Wakati huo hatukuwa na hii digital platform tuliokuwa nayo sasa hivi, kwa walikuwa na ushiriki wa karibu,
Yeah. Yes, yes. Mm.
lakini tulikuwa tuwezi kuifikia kwa ukaribu dunia ya mbele kule kwenye miziki, kwa sababu hizi platform ambazo zinafanya wanaoonekana sasa hivi waonekane hazikuwepo.
Mm.
Sijui hatukuwa na YouTube, hatukuwa na WhatsApp, hatukuwa hizi na Twitter, Instagram, Spotify na vyovyote, kwa sababu hata teknolojia yenyewe ya simu za mkononi ilikuja.
Okay. Ndio. Mm.
Kampuni ya kwanza ilikuwa inaitwa Tritel, kwa sababu nishakuwafanyia mpaka matangazo ya Tritel naifahamu.
Okay.
Nikaja Tigo, ndio zikaja Voda na nyinginezo.
Ndio. Eh, ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na mziki mkubwa, lakini ushindani ulikuwa hapa ndani.
Mm.
Wakati ule nyimbo kama Hakunaga, nafikiri unakumbuka wakati ule kulikuwa na ushindani mkubwa na mchuano mkubwa kwenye Bongo Flava still, wakati wa kina Lady Jaydee.
Mm. Ndio. Yes, yes. Yes.
Kwa ushindani ulikuwepo, lakini ulikuwa kwa ndani, lakini zile zilikuwa ni tuzo ambazo zilikuwa mpaka zikawa tuzo za pili kwa ubora barani Afrika.
Okay.
Na mpaka ile version ya mwisho tunafanya edition ya mwisho, tuzo zile zilikuwa na thamani ya milioni 900 na kadhaa, close to 1B.
Mm. Oh yeah.
Zikaiacha mbali Kora, zilikuwa zinashindana na Mama ile ya Nigeria.
Ndio. Okay. Ndio.
Na ukiacha ilishazipita Soneka, ni tuzo ziko Kongo, na Pera ziko Uganda.
Mm. Okay. Yes.
Ila kuna vitu hapo katikati vikaja vikatokea, tuzo tena zikawa haziendelei.
Kazi. Ah.
Kwa ushindani ulikuwepo.
Pazuri sana hapo. Bwana, tunapiga story na Rasi Inno. Najua popote ambapo unasikiliza unao nafasi ya kuchangia pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia midundo_online, lakini kule Facebook Midundo Radio. Acha komenti yako hapo na itakuwa vizuri sana. Mimi baadaye nitakuja kuhusika nayo pia. Lakini pia tuje kwenye swala sasa hivi Rasi Inno ambao limetokea baada ya Diamond Platnumz kuteuliwa kugombea tuzo za BET. Kulikuwepo na watu ambao wako against Diamond Platnumz, kuna watu ambao wako na Diamond Platnumz. Swala la uzalendo limeibuka tena sasa hivi kwamba kuna watu ambao sio wazalendo ambao wanataka waanze kuwa promote wasanii wa nje na kuna watu ambao ni wazalendo ambao wao wanasema tunabaki na Diamond Platnumz. Kwa uzoefu wako, kwa vyeo vyako vyote ambavyo uko navyo, uzoefu wako wote wa muziki, kuwa mwanamuziki, kuwa radio presenter, kuwa mwandishi, hichi ambacho kinafanyika sasa hivi kina athari kwenye mziki wetu au kinasaidia kukuza mziki wetu?
Hakiwezi kuathiri kwa sababu tulipigana vita ngumu sana kurudisha muziki wetu. Kihistoria, hizi nchi zinazotuzunguka, kwanza Tanzania inatazamwa kama baba mkubwa, hiyo watu lazima wafahamu.
Mm. Ndio. Okay.
Ndio maana nchi hii marais wengi walioongoza baada ya kupata uhuru katika nchi zinazotuzunguka wamekaa hapa.
Mm. Ndio.
Mimi katika makuzi yangu nilizaliwa, wakati nazaliwa familia ilikuwa nakaa Upanga Sea View, nyuma ya Palm Beach Hotel.
Okay.
Baadaye tukahamia Ocean Road.
Mm.
Tunatazamana na bahari karibu na ile hospitali ya nafikiri Ndumanda Aga Khan, sina uhakika.
Ndio.
Baadaye tukaenda kukaa Chang'ombe.
Okay.
Nikisema hivi namaanisha hivi, nyakati hizo nilizoziona
Mm. Mm.
hao viongozi wakati nakaa Chang'ombe, kuna nyumba tulikuwa tukipita tukienda shule wakati tunasoma Kibasila, Samora amekaa pale, Museveni amekaa pale, Neto amekaa, Agustino ule wa Angola.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kuna wale viongozi wa Sudani Kusini tumewaona.
Okay.
Maana yake hii ndio nchi ambayo imesaidia nchi nyingine kukaa sawa.
Yes.
Na wewe ndio maana angalia kiongozi yote mpya akishika madaraka, nchi ya kwanza kuja kutembea ni hapa.
Tanzania, yeah.
Ulimuona ule rais wa Zambia, ulimuona ule wa Malawi, Chakwera.
Yes. Yeah. Uh,
Sasa hizo nchi nasema hivyo kwa sababu zenyewe, kwa mfano Kongo wamepigana miaka mingi, watu wamekimbilia hapa miaka mingi, na ukienda Kigoma kuna watu wanajiitaga wao ni Waha, ni watu wa Kigoma, lakini kwa asili ni watu wa Kongo.
ndio. Mm.
Sasa kilichotokea, walituletea mziki wao, na kwa sababu wao walisha advance na wali advance kwa sababu Wabelgiji waliwekeza miundombinu.
Ndio. Okay. Oh.
Kwa sisi ilifikia mahali tulikuwa tumemezwa kabisa na mziki wa Kikongo kabisa, mpaka miaka 80 hapa mpaka 90.
Okay.
Mziki wa dance wa hapa ulikuwa kama sasa una copy na kutafsiri nyimbo za kule, mpaka wizara iliwahi kusema msifanye hivyo. Kuna baadhi ya nyimbo, kwa mfano kuna wimbo ningekuimbia kipande ilikuwa sema napenda nipate lao nafasi, nafikiri ushausikia.
Mm. Mm. Yes.
Mokolo yako kufa ngai na bote, ndio alikutoa ule wimbo wa Tabu Ley, ilikuwa copy and paste.
Oh, okay.
Sasa ilipokuja Bongo Flava wakati ule ukifanya rap ambao ndio jina halisi la hip hop, sikia mnafanya muziki wa Kimarekani.
Mm. Ndio. Ndio.
Ukifanya reggae utasikia mnafanya muziki wa Kijamaika, sio wa Kitanzania.
Jamaica. Okay.
Mwisho tulivyoanza kufanya matamasha ya kivyetu kule Coco Beach, wakasema nyinyi mnafanya muziki wa kigeni, tukasema sisi tunafanya muziki wa nyumbani wenye hadhi ya kimataifa.
Mm. Mm. Okay.
Neno lile likawa refu. Mwisho akasema sisi tunafanya flavor za bongo. Baadaye bongo ikakaa mbele, flavor ikakaa huko. Ndio bongo flavor ilivyoanza.
Okay.
Kwa bongo flavor ilikuwa ni mtoto anafanya ladha ya muziki wa Tanzania, iwe dansi, yaani wenye hadhi ya kimataifa, iwe dansi, iwe reggae, iwe hip hop, iwe whatever.
Mm. Ndio.
Bongo Flava ilichokuja kusaidia, ilitengeneza daraja baina ya muziki wa Kongo na muziki wetu, ukarudisha masikio ya watu nyumbani, japokuwa watu walikuwa na ushutumu.
Oh. Okay. Ah.
Ndipo kwenye matamasha kuleta wanamuziki wa nje kwa bei mbaya kukaisha.
Mm.
Umeshanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tulishapigana vita hiyo. Sasa kama kuna watu wanafikiria sasa hivi kwanza kupromote wanamuziki wa nje, kwanza hawataweza. Kwa sababu kwenye digital platforms sijui ngapi K sijui nini views, tunashindana pasu kwa pasu.
Okay. Mm. Ndio. Okay. Mm.
Ila tunapaswa kufanya nao collab kama nilivyosikia Dyna amefanya na Davido, kitu kama hicho nimesikia.
Yes, yes.
Umeshanielewa?
Ndio.
Sasa namba moja, mimi sio timu whatever. Mimi muziki unasikia mtu akifanya muziki mzuri napenda.
Yes.
Kwa mfano, hapa nimekuta kuna kitu unazungumzia, najua hujaniuliza hicho lakini lazima nitakizungumzia.
Mm.
Kuhusiana na Nandera Faustini Mfinanga, ndio jina lake halisi Nandy hilo.
Ndio. Yes, Nandy.
Anaitwa Nandera Faustini Mfinanga.
Finanga, ndio.
Nisha kumzungumza sana kwenye vipindi kule radio na kufanya.
Mm.
Akienda kufanya tamasha Kigoma, kwanza anatengeneza ajira kwa wasanii wenzake, kwa sababu mimi miongoni mwa kazi nilizowahi kutumikia ni kusimamia artist kwenye tour.
Okay.
Kili Music Tour 2014 nimefanya.
Ndio. Okay.
Kwenye taasisi ya Music Mayday nimefanya.
Ndio.
Moja kati ya kazi zangu hizi, ndio maana hata mtu asiponiona jukwani naishije, naishi hivyo.
Mm. Okay.
Ni music consultant, ndio maana nikasema ethnomusicologist, mtu anaweza kukuchambulia muziki.
Mm.
Sasa kwa Diamond, kutoka ile Diamond wa Tandale, Diamond wa tatizo kwetu Mbagala, mpaka Diamond wa sasa hivi ambaye ana media house, ameemploy vijana wenzake, manake kwanza anashadadiana na sera za serikali kutoa ajira kwa vijana.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yes.
Akienda BET ya kule Marekani, yule ni Mtanzania, akishinda watasema anatoka wapi? Anatoka Tanzania.
Tanzania.
Tanzania ndio wapi?
Afrika.
Afrika. Afrika gani? Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Mbona tujaisikia hiyo? Utaambiwa ni hivi hivi. Kule ndio kwenye mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika.
Ndio.
Ah, ndio kwenye mbuga za wanyama. Ah, ndio kwenye hiki. Kwa hiyo watu wataanza kufikiria kama huyu ametoka Tanzania, inawezekana Tanzania kuna watu wengine wazuri kama huyu ama kupita huyu, wakaanza kuwatafuta. Ni kama ilivyokuwa kwenye scouting kwenye mpira.
Yes, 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 yes.
Kwa kwangu mimi kama Ino, kumpiga madongo Diamond ni uzanduzandu ambao kwa Kiingereza inaitwa parochial, yani mtu ana akili fupi.
Mm.
Huo ni ukweli.
Okay.
Sijali kama Diamond sijui na mambo yake mengine, sijui alibishania kuhusu Forbes na nini, I don't care kuhusu hiyo.
Mm. Mm.
Lakini ule ukweli ni kwamba anakwenda na flag ya Tanzania.
Okay. Yes.
Kama ambavyo Simba ilienda kucheza na Kaizer Chiefs ni flag ya Tanzania.
Ndio.
Sema kwa sababu kwenye event za muziki hawapigi national anthem.
Na okay.
Lakini unavyoona kwenye boxing hata ukipigana watu wanaimba kwanza.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kule anaenda kwa niaba ya Tanzania
Okay.
na akafanikiwa kufika pale. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kuanza kuota sasa hivi tusapoti watu wa nje ili tumdondoshe Diamond haisaidii kitu, kwa sababu labda kama kuna watu kutoka timu nyingine wanataka watu wao wafikie hapo, ninao kufanya tu kazi.
Mm. Mm.
Kwa sababu Diamond ndio nilikutana naye kwenye usimamizi wa tour kama mara mbili, na nikamuuliza eti wewe unafanyaje ambako wenzako hawakufikia vijana zako?
Mm.
Akasema mathalan akiingiza milioni 30 kutokana na kazi ya mashow, 25 zinarudishwa tena kwenye kazi, 5 ndio anatumia.
Mm.
Sijui kama unaelewa hii.
Yes.
Maanake kama nitengeneza ngoma kali, naenda kutengeneza nyingine kali zaidi na invest zaidi.
Nyingine kali zaidi. Okay.
Kwa maana huyu mtu ametumia muda wake, ametumia gharama.
Mm.
Kwa hiyo ni labda ni watu wasome yeye amefanyaje, amefika pale. Sasa na Harmonize, kuna siku kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao, Harmonize yuko kwenye zile fence anashangaa show.
Yes. Mm.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Kuelewa kimba kwamba eti leo namiliki lebo, naweza nikaelewa. Ndio anakotoka. Kifupi ni kwamba tusapoti vijana wetu. Wanabeba majukumu ambayo pengine angefanywa na watendaji wengine wakubwa sana kwenye mamlaka.
Okay.
Nandy akienda Kigoma, amepeleka entertainment, ametoa ajira, ameonyesha mzigo unaofanyika, na nilichofurahi kusikia kwamba ni 100% live, na ndio mzigo unavyotakiwa kufanyika.
Mm. Yes. Yes, yes, yes.
Siku zote tulikuwa tukisema nyinyi vijana fanyeni live.
Mm.
Kwa Diamond akienda BET ni Tanzania.
Nyange akifanya na Davido ni Tanzania.
Davido. Mm. Sawa, anaitwa Rasino. Mimi nafurahi ninapopata madini. Unajua ukikaa na watu ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu na wanajua vitu vingi, so lazima pia ufurahi zaidi. Lakini mimi nataka utupe background kidogo. Tuzo za nje, jinsi ambavyo una uzoefu wako na kuna sometimes nilisikia sehemu watu wanabishana, walikuwa ni wadau wa muziki, wanakuambia namna ambavyo watu wanapiga kura na namna ambavyo kura zinahesabika huko nje ni vitu viwili tofauti, kitu ambacho watu wengi wanaamini unaweza ukapiga kura nyingi, lakini pia msanii wetu asishinde, pengine kulingana na kura zao hivyo ambavyo wao huko nje wanafanya fanyaje. Lakini inawezekana kama najua sana utaratibu wa nje, jinsi ambavyo wenzetu wanafanya huko, wanafanya fanyaje? Kuna udanganyifu wowote au sisi ndo tunakuwa tupigi kura zaidi ya maneno tunaongea redioni na kwenye mitandao?
Hapana, sidhani kama kuna udanganyifu. Mfumo huu hata sisi tulishai kufanyia adaptation tukautumia hapa kwenye Kili Music Award.
Mm.
Kuna mgawanyiko wa percentage ya kura.
Okay,
Kuna popular votes kutoka kwa watu, alafu kuna judges.
ndio. Mm.
Unaweza ukapata wimbo na vote nyingi, lakini kiukweli, kiufundi, technically nini, sio.
Mm. Okay.
Labda mtu amehype, amehamasisha na nini.
Mm. Nakumbuka leo kutokeaga, of course nikurudishe nyuma kidogo.
Ishatokea.
Ilikuwa ni kipindi cha Vanessa Mdee na Malaika.
Yeah.
Ilikuwa ni Kili Music Award.
Hata sisi kwenye Kili scenario hizo ni nyingi.
Nakumbuka. Mm.
Nitakuelezea zilitokeaje. Kwa hiyo una 60 hapa tulikuwa na 60 by 40.
Yes.
40 ya judges.
Okay.
Kwamba wananchi wana suggest, alafu tunazichuja huo kutoka mwaka ule huu unakosa vigezo hivi.
Mm.
Alafu then tunapata zile top 5, alafu tunazileta ndio nominees, alafu then wananchi wana vote na judges wanakwenda kufanya maamuzi.
Mm. Oh.
Sasa nje kwanza wana sales, mauzo.
Mm.
Pili, chart topping, yani wimbo huu kwenye chart umepanda ukafikia, kwa sababu chati zao zinatokana na mauzo.
Okay.
Alafu wana popular vote kutokana na artist, kutokana na eneo analotokea. Tuzo nyingi kwa artist ambao nje ya wa Marekani huku ni popularity na views na huku kwenye digital, kwa sababu ndio wanaweza kupima.
Mm. Okay.
Ndio maana unakuwa nominated kwa sababu ile, kwa sababu pengine wewe hauko kwenye mfumo wao wa mauzo wa kule, na kule wanauza kwa kupitia recording labels ama music labels.
Mm.
Na kuna tofauti ndogo baina ya recording label.
Okay.
Unaweza kuwa na recording label ambayo yenyewe pia ni music label inafanya distribution, lakini unaweza kuwa na music label ina recruit, inachukua tu vipaji, halafu anafanya distribution ni mwingine.
Mm. Mm.
Kwa mfano katika Boyz II Men kuna yule anaitwa Wanya sijui ana music label yake, lakini akiwarekodi watu unaweza kuta labda anawapeleka Sony.
Okay. Mm. Yes. Mm. Oh.
Sony ndio ina distribute.
Okay.
Wenzetu wame advance, wanagawana kazi, vitu vyote vifanyike under the same house.
Oh yeah.
Kwa mfano unaweza kuangalia WCB kama hizi ndio plan wanataka kugeuka hivyo, yani in the future wao wanaweza kuwa na recruit alafu wao wakarekodi alafu wakapeleka kwa distributor.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kule mtu akikwambia manager ni manager kweli, promoter ni promoter kweli, distributor ni distributor kweli.
Kweli. Za kweli. Okay.
Kwa hiyo wanapata vote nini, mfumo wao kusema huyu anashinda ni huu. Sasa zile BET zina sehemu nyingi, inawezekana sisi tukasema tuko wengi, lakini ni wangapi wetu tuna vote?
Mm. Mm. Okay. Oh yeah.
Watu wanaoshindana nao wana ukubwa gani? Diamond aliwahi kushindwa na mtu anaitwa Black Coffee wa Afrika Kusini.
Yes, yes, yes.
Watu wakauliza sana, wakati mimi nilikuwa naandika columns gazeti la Mtanzania, nikachimba historia ya Black Coffee.
Mm. Ndio.
Kwanza jamaa na diploma na degree ya music, rafiki yangu.
Okay.
Kitu cha kwanza, DJ na ni producer, lakini pia ni mtu ambaye ni fundi sana kuchukua nyimbo.
Yes.
Alifanya remix ya Stimela ambayo ilifanyiwa na Hugh Masekela. Stimela ni wimbo umerudiwa na watu wengi Afrika Kusini, Chaka Chaka ameurudia na nini.
Okay. Yes.
Lakini yule jamaa nikuja kugundua anaweza kwenda kupiga show Ibiza uwanjani akajaza. Hebu toka hapo akapiga show Hispania kama kuna mtu atakuelewa.
Ndio ya kweli.
Lakini jamaa anajaza uwanja Hispania.
Yes.
Nikagundua je, sio nchi yake, nikagundua jamaa ni huge.
Ambako sio nchi yake. Mm.
Maana yangu wakati mwingine tunapata matokeo ambayo yanakuwa changamoto na tufanye nini ili tuende mbele zaidi.
Mbele. Mm. Okay.
Lakini kitendo cha kuwa nominated miongoni mwa wengi tayari ni ushindi.
Yes.
Kwa hiyo tayari you are the best, lakini sasa pale inapatikana best of the best.
Mm.
Yaani knowledge hii kuhusu tuzo ndo watu wanabidi wafahamu. Na tuzo nyingi duniani zimesetiwa tofauti.
Fahamu.
Kwa mfano zile BET ni matuzo yale makubwa kama ilivyokuwa Grammy na whatever.
Mm.
Lakini nje kwetu sisi hapa ndio tulikuwa tunapata changamoto wakati wa kile, hakuna tuzo ndogo. Marekani kwa mfano mathalan unaweza kukuta American Reggae Music Awards.
Mm.
Mimi nitafanya vyema. Halafu kwa sababu Grammy inakusanya huku kwingine, utanikuta tena kule.
Eh,
Hapa tulikuwa tunapata shida, hakuna tuzo ndogo zinazolisha kwenye zile tuzo kubwa.
okay.
Baadaye kuna watu walikuja wakajitahidi kuanzisha tuzo za muziki wa gospel, lakini zikaenda mahali fulani zikaishia.
Yes.
Kuna watu wanafanyaga tuzo za muziki wa dance nafahamu.
Mm.
Juzi juzi kuna watu walifanya tuzo za muziki wa reggae, ingawaje modality na uandaaji inaitwa wangeulizwa uzoefu inafanyikaje, hivi vile. Kwenye tuzo kuna sheria moja, huwezi kuwa refa na mchezaji.
Mm.
Ndio maana nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa wakati ule comedians wanafanya muziki nao, Mpoki, alikuwa na wimbo unaitwa Shangazi.
Lazima ugawe majukumu. Mm. Yes. Ndio.
Shangazi ilikuwa sawa sana jibu lake kwa mjomba.
Ndio.
Sasa tukawa naye kwenye academy. Yaani ilikuwa baada ya watu kupendekeza, mnakwenda academy ya watu 100, wataalamu wabobevu, mnafungiwa mahali fulani.
Mm.
Mara nyingi tulikuwa tunaenda Kunduchi Beach Hotel kwa muda wa siku 3.
Ndio. Mm.
Mkiwa mnaenda ni mawasiliano na artist nje nini hakuna. Yaani mnachakata ili mtoke na zile top 5.
Ndio.
Sasa kabla tujaanza deliberations za siku za kwanza, kuna mtu akasema jamani, sheria yetu inasema kama mtu ana wimbo hawezi kuwa sehemu ya academy.
Mm.
Na Mpoki alikuwa mle ndani.
Mm.
Wakamuuliza unamaanisha nini? Akasema sasa aamue abaki kwenye academy wimbo uondoke kwenye mchakato, au atoke wimbo ubaki.
Eh, au atoke wimbo ubaki.
Yule jamaa akaamua kutoka, alafu kaenda kufanya kampeni yake huko nje. Sasa akaja akashinda.
Eh.
Aliyekuwa anasoma siku ile mshindi ni alikuwa marehemu Kanumba.
Mm.
Alitoa bahasha akasema na mshindi ni, afu akaguna alafu akamtaja.
Eh, Mpoki.
Ina maana tuko tunafanya kazi changamoto moja baada ya nyingine kuziondoa.
Ah, okay.
Na ndio maana wakati fulani ilipokuwa iko fair ukakuta 20% alikumba tuzo 5, ile ilikuwa ni very fair.
Mm. Tano, yeah. Okay.
Diamond mwenyewe alikuja akachukua 3, ilikuwa ni very fair.
Tatu, yes. Yeah.
Na tulikuwa tunapata ushindani mkubwa kwa sababu kulikuwa na media houses zinataka zipendelee watu wao.
Mm.
Lakini sasa mimi kwenye tuzo niingiaje kama mwenyekiti? Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati inayoteuliwa na Baraza la Sanaa la Taifa.
Okay.
Na kikao cha kwanza mkikaa mnachagua uongozi.
Okay.
Kwa hiyo mimi niko appointed kwa barua na nimejibu barua kukubali.
Mm.
Kwa hata media house ukiweka pressure yako, mimi nafanya kazi kwa mujibu wa baraza, kanuni nilizopewa na mandate.
Ndio. Mm. Wa baraza.
Wakawa wanasema tutakuja, nikamwambia njooni, kule ni kuumiza kichwa, kule lazima ujue muziki kabisa, yani kuna vigezo lazima uvijue, muziki lazima uujue.
Ndio. Mm. Okay. Yes. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kubalance hivyo.
Okay.
Hiyo inaweza kuwapa watu picha namna gani tuzo zinaandaliwa.
Zinakuwa. Ah.
Yeah.
Kuna siku nilikuwa napiga story hapa na ndugu zangu ambao huwa nawalikaga hapa. Of course alikuwa ni Maniki Fimbo. Anasema wasanii wengi wa Bongo Flava mziki hawaujui. Ndio maana ubishani umekuwa mwingi sana, lakini hawaumizi kichwa kujua mziki. Umekaa kwenye mziki muda mrefu, umefanya interview na wasanii wengi sana, ili ambalo wanazungumza baadhi ya wasanii wa dance, sijui inawezekana ukweli ndani yake.
Kwamba
Wasanii wengi wa Bongo Flava hawa ambao wanaimba mziki wa R&B hawaujui mziki, japo wanafanya huo huo mziki, bali wasanii ambao wanafanya mziki wa live band ndo wanajua mziki zaidi.
kwenye kila mtindo wa muziki kuna watu wasiojua muziki.
Okay.
Nakwambia kwenye reggae kuna watu, kuna reggae ukizisikia, na ndio pengine siku nyingine, sio leo tutafanya interview hiyo kuhusu shida iko wapi kwenye muziki wa reggae.
Mm. Yes. Okay.
Ipo shida mahali fulani. Japo kwa wenyewe watakwambia tu media zinabania, sasa hivi kuna platform kibao unaweza kupeleka.
Mm.
Ikiwa unakuja kufanya muziki wa reggae ukitarajia tu ukitamka ja Rastafari are watu wanajibu, lakini musicianship, ueledi, yani technicalities, ufundi wa ule muziki haupo, basi hata wewe pia hujui muziki.
Mm. Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah, nakuelewa.
Lakini kuna mtu anaweza kaimba ukasema huyu jamaa anaimba. Kwa hiyo kuna ile knowledge ya musicianship ya wanamuziki kwanza.
Mm.
Mimi nimepitia huko, mimi napiga drums, napiga bass, napiga rhythm, napiga konga, naimba na kuitikia, natunga na kuandika mashairi.
Okay. Mm.
Leo nikisema sitaki kufanya muziki wa reggae, mimi naajiriwa Sikinde, naajiriwa Msondo.
Mm.
Nishapiga bendi ya muziki wa dance inaitwa Makondeko 6, ile ilikuwa napiga rumba za Kimakonde.
Okay. Ndio.
Na ukisikiza nyimbo zao kuna jamaa anaimba anasema bomba ino, wakati ndio ino mimi nilikuwa sijawa Ras Inno, nilikuwa situmii jina Ras Inno. Nilikuwa bassist pale.
Okay.
Lakini huko utashangaa kwa nini nafanya reggae, kwa sababu na ile knowledge ya wanamuziki. Kwa kiniambia twende muziki mwingine na kwenda. Sasa kwenye Bongo Flava kuna category tatu.
Mm.
Hii ya mwisho kweli kuna watu hawajui muziki, kuna ambao wana rely sana kwenye maproducer, lakini kuna watu wanaojua muziki kwenye Bongo Flava.
Mm.
Okay.
Juzi nilikuwa namuuliza mdau mmoja, bwana, mimi nilikuwa sijajua, nikasikia mtu anaitwa Damian Soul.
Mm.
Nikasema huyu Mtanzania?
Mm.
Akaambia kijana wa Bongo. Sasa bwana, wimbo mbona wimbo wake ule sijui nini ule mapopo ama piano.
Wa Kinondoni tu hapo. Mapopo au wasee. Yes.
Nikasema ase, hiyo ni level nyingine kabisa.
Yeah.
Mimi nisikia Damian Soul nikajua sio mtu wa Tanzania.
Okay.
Sema okay. Sasa watu wengi wanachokoseaga, nikwambie mimi pia ni mdau mkubwa wa Bongo Flava, wanaangalia sana Bongo Flava.
Mm. Ndio.
Yaani ule wimbo nikaenda nikautafuta video yake.
Mm.
Ingawaje sikufurahishwa sana na video kwa sababu nafikiri walitengeneza mwanzoni, ule wimbo ni huge. Kwa hiyo video ilibidi iwe huge.
Zaidi.
Sasa pale ile amekaa tu wakati mwingine anaimba mapopo, yani ilibidi iwe huge.
Mm.
Kuna wakati nikamsikiliza Darasa, mapenzi yanataka commitment, kama anaongea lakini sio anaongea na rhyme.
Ndio. Mm.
Nikasema hiki kichwa kingine. Nikikutana na Diamond mpaka leo hii, mi wimbo wangu bora nyimbo mbili.
Mm.
Kesho My Number One.
Ndio. Okay. Za kwanza kwanza kabisa.
Kesho ana ad-libbing zile kule mwisho kule.
Mm.
Ile inakuonyesha huu ni uwezo wa kuimba.
Okay.
Simeelewa vizuri?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Nilipomsikia Alikiba mara kwanza nikasema huyu jamaa anaweza kuimba na bendi kwa jinsi anavyotoa sauti yake.
Mm. Ndio.
Akatoa ile video ya wimbo Mwana, sijui inaitwa Mwana Dar es Salaam, eh?
Yeah, mwana Dar es Salaam. Yes.
Watu wengi wakasema video haieleweki. Kuna video zinaitwa abstract video. Lionel Richie anafanyaga sana. Yaani anaimba kwingine huko kwingine afu kuna wanawake wanasukana nini nini.
Mm.
Yaani kuna Watanzania wana ile, kuna daraja la Watanzania ambao vichwa vyao hawawezi vitu technical.
Okay.
Hiyo naomba nikwambie ukweli. Nakupa mfano, kuna mtu anaitwa Michael Jackson, ana videos nyingine sio music videos, zile zinaitwa short film.
Oh yeah.
Thriller ni short film, ni movie fupi ya dakika 10.
Yeah. Okay.
Ndio maana ukishika audio version wimbo ni mfupi, lakini kwenye ile sijui ile mazombi, na ili apate ile mazombi alimtafuta director wa horror movie.
Mm. Mm. Nice. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo wakati mwana anatengeneza vile, anasimama kwenye kioo anajireflect, unajiona ushafika mbali, lakini sasa kwa Watanzania wengi kile ni kiwango cha juu.
Mm.
Watanzania ukisema nakula ugali wanataka kwenye video uonekane jamaa anakata tonge.
Uonekane unajua.
Sasa standards zinatofauti. Ndio maana mtu anaweza kuja akasema hawajui, lakini kwa kweli sio. Kuna madaraja wasiojua mziki, kuna wanao rely kwa maproducer, alafu kuna wale ambao mziki wanaojua, kwa sababu game ya Bongo Flava, Bongo Flava ndio tulikuwa tunasema ndio mtindo wa mziki, aina ya mziki, sio mtindo, samahani, wenye umri mdogo kuliko yote.
Ah, yeah. Mm. Mm. Ndio.
Sasa hivi ishapita, imepatwa na wadogo zake, imepata wadogo zake Singeli, amezaliwa mdogo mwingine ya mapiano.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo Bongo Flava amegeuka kaka mkubwa fulani, ana wadogo zake.
Ndio. Kaka mkubwa. Yeah.
Tulikuwa tunasema hivyo kwa maana mziki wa taarabu ndio siku nyingi Tanzania, taarabu ya asili ikifuatiwa na mziki wa dansi, traditional music, ndio kina reggae wakaja hapo, rap wakaja hapo, ndio Bongo Flava wakaja.
Ulikuwepo. Yeah. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa huku tuko kwenye singeli.
Oh.
Na nikisema aina na mtindo wa mziki, wakati mwingine watu wana confuse.
Mm.
Aina ya mziki ni genre, mtindo ni style.
Okay.
Reggae ni genre kwa maana ya aina.
Ndio.
Kwa maana ya style, roots reggae ni mtindo, ni style.
Mm. Okay.
Raga ni style, dancehall ni style, sweet reggae ni style.
Style.
Ziko kwenye reggae hizi. Sawa sana Bongo Flava sasa hivi ya mapiano ni style, lakini Bongo Flava yenyewe ni aina ya mziki.
Oh. Oh.
Yaani ni genre ya Bongo Flava, lakini style ndio mapiano.
Okay.
Baibuda ilishapita hapa, nafikiri unaifahamu.
Yeah.
Yeah.
E bana, madini mengi sana hapa. Tukikaa hapa na Ras Inno hatutomaliza. Mimi nimshukuru sana kwa leo. Najua kanipa madini machache, lakini nitamtafuta siku nyingine tuje tuzungumze sana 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 kuhusiana na raga. Of course, ndugu zangu anakuambia sisi wa reggae hatupewi nafasi. Nadhani Ras Inno bahati nzuri yupo. Sasa mimi nitamtafuta tena tuone watu wa reggae wanakwama wapi. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo anavyo Ras Inno pia tutazungumza naye. Mimi nasema Tanzania, of course, labda nikupe kitu cha mwisho ambacho unacho.
Kwa hilo ulosema tutakuja tutazungumza, lakini watu wanasema inabidi uende na fursa, uende na flow.
Mm. Yeah.
Unajua yani mto ulivyo, ukitaka kwenda point B ya mto unaenda mto unakotiririkia, sio kinyume chake.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa watu wenzangu wa reggae kuna shida fulani. Sawa sawa, sasa hivi nimekuja hapa kwenye interview hapa.
Mm. Ndio.
Wewe ni miongoni mwa watangazaji wa umri wako ambao unatangaza kwa hype na swaga zile ambazo watu wanakuelewa.
Ndio.
Hivi sasa hivi ungekaa hapo ukaanza kusema hivi sasa ni saa fulani, yani zile za kidingidingi za kizamani. Wakati ule ulishapitwa.
Ndio.
Simeshanielewa vizuri?
Yeah, yeah.
Kwa maana yake sasa watu wakienda kwenye wakati uliopo na kukumbatia mizizi ya mashiko ya uimara uliopita, Wanasonga mbele.
Ndio.
Ndio maana wewe umekaa hapo unafanya na watu wanatusikiliza kwa sababu umeonyesha ile ability.
Yes. Yeah, okay.
Nafikiri njia nzuri sio kumshutumu mtu ajui, bali ni kumwambia bwana, da, hiyo poa eh, lakini ukiongeza hivi inakuwa hivi.
Itabidi okay.
Ndio maana hata wanamuziki wakubwa,
Yeah. Ah.
kuna Alpha Blondy amefanya wimbo na Fally Ipupa, unafikiri anatafuta nini? Hataki kupitwa. Unajua hata ile Koffi akiitwa hapa tunafikiri da, jamaa anampa hela nyingi, ndio anampa hela, lakini ina maana anaendelea kuwepo.
Eh. Yeah.
Amekuja Koffi, amekuja Awilo, amekuja Fally Ipupa, na Koffi amefanya na Nandy.
Ndio. Yes. Koffi kafanya na Nandy, of course alifanya na Diamond.
Yeah. Sasa watu lazima wabadilike. Bob Marley tukija kuzungumza kwenye reggae, kuna picha amepiga na Jackson 5, The Commodores.
Yes. Ndio.
Sasa ukiniuliza mimi, sijaacha mziki na album mpya naitoa, lakini kuna mahali fulani kuna watu nawatamani
Wawemo.
kolabo, namtamani sana ule Damian Soul sana, Maua Sama, umenielewa?
Okay. Bwana. Bwana we. Hapo kweli umeamua.
Eh, sasa hata ukienda kufanya video unajua unakuwa na zile swaga slow nyingi, benzi kubwa, maoni kubwa nini, si ndio watu wanachotaka ndio uuze, lakini utabaki tu ile siasa kali kukwiku kukwiku, hapo unabaki na njaa.
Yes, yes. Ah.
Tupige mziki tuweke ndani, ila tunapiga tu wasikilizishe watu. Asante sana.
Okay. Sawa. Bwana anaitwa Rasino, of course mmoja wa watu ambao wana madini mengi sana, lakini kikubwa ni vile ambao unaenda kusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz. Najua Rasino yupo bwana, mimi na kesi nyingi sana. So utazidi kumsikiliza zaidi na zaidi, lakini pitia pale YouTube channel yetu natumia Midundo Online Media. Of course utaona madini ambayo Rasino kayatoa, na kama ulikuja pata nafasi ya kumsikiliza, lakini ukipita huko tu unajua utayaona yale yote. Mimi niko mpaka saa 3. By the way, naitwa Haki za Msanii, lakini pia baadaye nitapiga story na Talented kuhusiana na mpango mzima ambao huwa madirector nao wana changamoto zao ambazo wanapitia nazo, lakini pia najua kuna baadhi ya sheria nao hawazijui, so tutagonga nao pia, tutajua vitu vingi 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 sana. Lakini for this time around, ngoja nimwache Rasino bwana aendelee na shughuli zake. Of course nakuacha na mtu mmoja ambaye pia ametoa albamu yake na inapatikana kwenye digital platform zote, japo yeye pia ajipa platform kivo au ajipa promo kivo, na sijui kwa sababu gani. Nijaribu kupiga naye story, alisema sasa hivi ndo anaandaa mpango wa kuifanya album iweze kupromotiwa zaidi, lakini mpaka sasa hivi sijamuona tena baada ya kuondoka. Anaitwa Maniki Fimbo. Wimbo wako unaitwa Nipe Tano. Ni moja ya roga fulani ambayo ukisikiliza basi najua kuna vitu vingi utavipenda kuhusiana na hii ngoma. Hebu sikilize, mimi nitarudi baadaye.